Baby, fungua.
Nifungue nini mami?
Fungua redio.
Why?
Nataka kusikiliza habari ya mapenzi baby, jamani.
Bahari ya mapenzi ndo nini hani?
Oh baby wangu jamani, kwani wewe haujui? Bahari ya Mapenzi ni kipindi kinachozungumzia habari za kuimarisha mahusiano kati ya wapendanao baby.
Wow, kwani kipindi hiki nakifuata lini na kwenye redio gani baby?
Oh, huwa nasikiliza kipindi hichi kila Jumapili mida ya saa 3 usiku. Naye Ramsey Ramazani baby.
Oh, bila shaka hani. Hebu kaa basi kwa pamoja tusikilize.
Asante sweetie.
Sikia leo nina ujumbe maalum muhimu kwako wewe msikilizaji ambaye uko pamoja nami. Huu ni ujumbe maalum kwa nyinyi wasingo. Nyinyi ambao mnasema mnajisikia raha kuwa singo. Bora mtu aliyeoa kuliko singo ambaye anadeti na watu takriban 5. Kwa sababu mimi nakwambia usiogope kuoa, ogopa ukimwi ambao unautafuta hicho kipindi cha usingo wako. Unavunja mifupa kwa sababu wewe bado kijana, na hiyo mifupa pia watakuvunja nayo hata pia kipindi cha uzeheni. Waswahili walikuambia mkienda sare ujanani, fahamu kwamba penalty zitapigwa uzeheni. Yani mmoja apatikane mshindi tu. Sijui masingo mpo aiza mumezima redio. Sijui mnanisikia aiza mnafunga masikio. Singo, tunajua kwamba wewe uko singo. Unasema kwamba uko singo, lakini maisha unayoishi ni maisha ya ndoa ndugu yangu. Wewe sio singo. Umeoa lakini hauishi na mke wako nyumbani. Mnaishi kila mtu kwao, lakini tunavyojua sisi ni kama tu umeoa. Usingo ni mtu kuwa peke yake na kujiandaa. Na ndio maana tusishangae kuona wanaoa hawajiandai. Eti hakujiandaa, umeoa vipi bila kujiandaa? Mimi najua sio kwamba ulioa ulikuwa uko single. Ulikuwa umeshaoa kitambo, sema tu mke wako alikuwa haamki nyumbani kwako tu. Sijui ujumbe huu unapenya na kuwafikia nyinyi hapo mliko. Nataka tu niwaoneshe nyinyi masingo ambao mnahofia kuoa. Kuna faida nyingi pale ambapo unaoa. Ukioa na kujitambua, unajiepusha na kwenda natafuta maradhi huko nje ambako walio wengi wanakusubiria wakukaribishe na wakuambukize. Mwisho wa siku mufe wengi kabisa, kama gisi wambanaitwa Samsoni alifariki pamoja na Wafilisti kwenye ile hekalu ambao alivunjaka yeye. Wengi walipona kwa sababu walioa. Sasa unafurahi kuwa single, unajinjoi. Mimi ningelikuwa ni wewe, ningehuzunika kuwa single kwa sababu sijui ni nani ambaye nitakuja kumuoa. Na sijui nitakuja kuoa nitakuwa niko salama, aiza nitakuwa tayari siko salama. Najiuliza maswali. Wewe single ambaye unajivunia kuwa single, unasema maisha ya single ni mazuri. Hakuna maisha mazuri kama kuishi single. Unatembea unavyotaka, unavaa unavyotaka, mtu akuulizi ulikuwa wapi, ule ni nani, nitakula nini. Fresh kabisa. Maisha ya single kila mmoja anayapenda na wasingo pia wanayapenda. Lakini mimi ningekukumbusha kitu wewe single. Kuanzia leo anza kumuomba Mwenyezi Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, mimi ni single na sijui nitakuja kuoa lini, na sijui nitaoa nikiwa salama, aiza nitaoa tayari siko salama tena, kwa sababu ni wengi na kutana nao walio wazima, wengine ambao walikufa kitambo, wanahema tu, lakini nafsi zao zimeshafariki. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie katika maisha yangu ya usingo, Unipe yule ambaye nitakwenda naye salama na mimi kiwa niko salama. Kama wewe ni single, zingatia hayo maombi kwa muumba wako. Usingo una majaribu. Waliooa na wapatia hongera kwa sababu Mwenyezi Mungu amewaepushia na maisha ya usingo ya kuhangaika, ya kutamani kila kizuri kinachopita mbele yako bila kujua mbele ya kila mwanamke mzuri kuna historia mbaya huko nyuma. Hauwezi kujua eti ni mgeni mgeni alitoka Uvira. Jiulize yuko vipi mpaka afikie umri wake huo hajaolewa, kasoro yake iko wapi? Anasoma aiza hasomi, hatujui ilikuwaje. Hivi wanaume hawamuoni, wanamuona, hawezi ukajua ni kwa nini. Jiulize kijana single ambao unataka maisha ya usingo. Enyi mabinti wa single, mkisikia mwenzenu kaolewa mnamwekea vikao. Ah, wanakimbilia nini kwenye ndoa? Mimi najua wewe unajiandaa, unatembea kila kukicha, unawabadilisha. Hautaki kuolewa, unataka kuwa single forever. Hivyo basi, ombea sana maisha yako ya usingo. Aliyeolewa na kuoa tunajua alifanya chaguo maalum. Kwenda nje ya ndoa ni matokeo mengine ambayo yanatokea kwenye ndoa, lakini siyo priority ya mtu aliyeoa. Hivyo basi, nawafahamisha kwamba waliooa kuanzia leo mna bahati ndugu zangu, kwa sababu sisi ambao hatujaoa huku tuliko mpaka sasa hatuna haki, hatuna imani na hatuamini afya zetu kama tuko salama usalimini. Ukiangalia idadi ya walio wengi ambao wanatoa damu hospitalini ni watu waliooa. Masingo wanajofia. Na mpaka sasa sijui kwamba utamuoa nani, utaolewa na nani, na bado unasherekea maisha ya usingo. Kusema haya sikupushi uende uoe, aiza uolewe, hapana, kwa sababu neno langu sio sheria. Lakini nakukumbusha tu, ikiwa wewe ni kijana na unajua kwamba bado uko single, basi kuwa single. Namaanisha kuwa peke yako. Jiandae, usije ukakuwa single ambaye una mabwana takriban 5. Wewe sio single. Alafu unaogopa kuolewa, unatamani kupata ukimwi au la. Sijui kama wakina dada ambao hawajaolewa, ambao wanafurahia maisha ya usingo wananisikia hivi. Hakuna raha yoyote kwenye usingo pale ambapo unatembea vibaya. Kuna shida kesho ambao utakuja kujutia pale ambako unakubali sasa kuingia kwenye ndoa. Wasingo mpo? Sijui niendelee kuwaambia yaliyokuwa sahihi aiza niishie hapa. Lakini ngoja, naona kuna singo mwanaume anapandisha sauti redio yake. Hii nakwambia ni ukweli, singo dume. Nakwambia usingo wako haupo kwa sababu ya kila mwanamke. Usingo wako kuwa singo. Singo ni kuwa peke yako. Sasa sijui kama uko peke yako aiza au uko peke yako. Wewe ni singo aiza au uko singo. Hivyo basi, maisha ya usingo mnayapenda, mnayafurahia, mnayakaribisha na kusema hakuna maisha mazuri zaidi maisha ya usingo. Lakini maisha ya usingo ndo maisha ambayo inaomba mtu kuwa rafiki wa Mungu muda wote kwa maombi, kwa sababu ni wengi utakuja kukutana nao. Haujui utakutana na watu wa aina gani. Haujui utakutana na watu wa kabila gani, wametoka wapi. Leo umeshakutana takribani na watu 12 na bado unasherekea kuwa single. Unasherekea kufa? Mbona mimi sikuelewi? Bora aliolewa bila kutafuta maelfu ya wanaume kuliko single ambaye ameshawajua maelfu ya wanaume na hajaolewa. Wewe hakuna faida ya kusherekea usingo wako dada yangu. Tunajua masingo ni wangapi. Swali kwako tu, hivi uko single aiza vipi? Umepata jibu? Naona umegundua kwamba wewe sio single. Basi anza kuomba ewe single popote uliko. Nawapatia hongera wale wote ambao wapo kwenye ndoa. Ndoa sio sehemu ya mapambano, sio sehemu ya vita, sio sehemu ya majonzi kama unavyofikiria.
Ndoa hazifanani ndugu yangu. Usisherekee usingo ukiwa wewe ni singo mpumbavu ambaye unamkaribisha kila yoyote kwenye maisha yako. Utakuja kujuta kesho, watu watakuacha uwe singo milele. Unajua itakuwaje? Tukijua uko vipi ndo tutakwambia achana na yule mwanamke. Ndugu yangu, ukitaka kutembea naye homba kitu fulani, kwa sababu si mtu yule. Hapo ndo utagundua kwamba ulitumia kipindi chako cha usingo vibaya. Mwisho wa siku unakuja kujuta kipindi ambacho unatamani kuolewa. Jitengenezee usingo wako vizuri, wewe ambaye unashabikia kuwa singo, ili kesho utakapoolewa uolewe ukiwa salama. Jitengenezee usingo wako vizuri, wewe kijana ambaye unajinjoi na kufurahi kuwa singo. Kuwa singo hakumaanishi kubadilisha mademu kama unavyobadilisha mavazi yako. Kuwa singo hakumaanishi kuweka nyumba yako kama hoteli, kijana mwenzangu. Kuwa singo hakumaanishi wewe ndo uwe unaandika majina ya ajabu kwenye simu yako. Kuwa singo hakumaanishi wewe ndo unalala klabu na wanawake, mtu wangu. Singo sio hivyo. Kama unajinjoi hivyo, mimi nakwambia tu anza kumwomba Mungu akusaidie kuanzia leo, kwa sababu singo haishi hivyo ndugu yangu. Singo anaishi kwenye miradi ya kujipanga ili mwisho wa siku akija kuoa ndo asiitwe singo tena. Sio singo wa aina hiyo ndugu yangu. Sijui unanielewa, aiza unanipuuzia tu, lakini najua ujumbe huu umepenya kwa masingo. Ikiwa wewe ni singo, piga kwanza chance. Hongera kuwa singo, lakini fahamu haya muhimu kwako wewe singo. Masingo mpo? Ndoa hazifanani. Sio kila ndoa ndo watu wanavumiliana. Sio kila ndoa ndo watu wanapigana. Unapozungumzia ndoa kuna uvumilivu, fahamu kwamba kuna ndoa za furaha na raha. Sasa usijiwekee picha kusema kwamba kila ndoa ni mbaya. Kama ndoa yako ilikuwa mbaya, hiyo ni ya kwako ndugu yangu. Usije ukaambukiza ndoa yako kwa kila mmoja, ukakuja kuwaogopesha wale wasingo na wao wakakimbia kuoa. Singo ambaye hautaki kuoa haiza kuolewa. Ukisikiliza ya wanandoa hauwezi ukaoa hata siku moja. Unapomuomba ushauri mtu ambaye ndoa yake kunabakia nusu kamba ikatike, atakuvunja moyo na kwambia, mimi nakaribia kutoka kwenye ya kwangu hii, njoo uone cha mtemakuni. Kwani atakayekuoa ni mume wake aiza ni mume wako? Tumia akili kwa kujiongeza. Maneno ya kuambiwa changanya na ya kwako, utapata jibu iliyokuwa sahihi. Kuliko kuambukiza na kuambukizwa, bora ukafanya maamuzi. Kama hauko tayari kuoa, wabaki peke yako, kuliko uende kutembea hovyo ukakuja unaambukiza ukamwambukiza atakaye kuambukiza. Sijui umenielewa? Aiza nipandishe sauti kidogo hivi. Nadhani ujumbe umepenya kwako. Usikimbie ndoa kisa maneno ya watu eti ndoa ni hivi. Usikimbie ndoa kisa unapata kile unachokitaka na bado haujaoa aiza kuolewa. Ndoa iliwaokoa walio wengi bila wao kujua. Ndoa iliwafanya wengi waishi vizuri bila ya wao kujua. Kuna faida nyingi kwenye ndoa. Sema tu wanandoa wanatuficha vingi, wanazungumza tu mabaya ndio tunayajua. Ujiulize, kila anayekuzungumzia kuhusiana na ndoa yake anakwambia ndoa ni mbaya. Anashindwa kujua, anashindwa kuzungumzia hata madogo kuhusiana na mazuri ya ndoa. Sasa anayekwambia ndoa ni mbaya alitoka kwao bila mtoto, amepata mtoto. Yaani kwake hata kupata mtoto ni vibaya. Na Yesu imeanza kupata picha kwamba ndoa sio mbaya, bali kuna mabaya madogo madogo kwenye ndoa. Sio kila ndoa ndo mbaya.
Na mimi na hapa na kuombea kuwa ndoa yako wewe single itakuja kuwa mbaya, ikiwa una imani. Ukiweka picha kwamba ndoa yako itakuja kuwa mbaya, itakuja kuwa mbaya kama unavyotarajia kuwa mbaya. Ndoa inakuja kuwa mbaya wewe muoaji, aidha wewe ambaye unatakiwa kuolewa, unapoweka taswira na picha kusema kwamba ndoa zote ni mbaya na ya kwako itakuja kuwa mbaya. Lakini ukisema ya kwangu nitaijenga na itajengeka, ndu dada yangu. Sijui mnanielewa hivi enyi masingo. Tusikimbilie kuoa kisa tunajiandaa, kwa sababu siku hizi ukichukua maneno yako fahamu ni ya kwako. Ila tusiogope kuoa kwa sababu tunaishi maisha ya usingo na tunabadilisha kama nguo. Hapana. Tusikimbilie kuoa kwa sababu bado tunasoma na labda bado hatujakuwa na akili ya kukaza. Sio tukimbie kuoa kwa sababu maisha ya usingo ina raha kweli. Tusiogope kuoa, aidha tuogope kuoa kwa sababu labda hatujakuwa na uwezo wa kudumu, aidha wa kukidhi mahitaji kwenye ndoa. Sio tuogope kuoa kwa sababu maisha ya usingo inakupatia raha, unaenda klabu muda wote ambao unataka. Ogopa kuoa labda kwa sababu bado uko shule unasoma. Sio kwa sababu unapata unachokitaka kila kukicha, unakitaka tu kinakujia. Hiyo sio misingi ya kukufanya uogope ndoa. Kama ndio kitu ambacho ulikuwa ukihofia, mimi nakushauria usiogope kuoa, ogopa ukimwi huko ambako unaenda kuzalaa na kuzurura. Sijui mmenielewa hivi, msikilizaji wangu. Mimi leo nitasema sina mengi, na mengi ni hayo ambao nimewaambia enyi ndugu zangu masingo ambao mnaishi katika dunia ambayo inajiagiza. Wewe singo, sijui kesho yako itakuwaje. Jiangalie. Maneno yangu haijakusukuma uende uoe leo. Maneno yangu haijakukataza kuendelea kuwa singo, lakini ilikukumbusha maana halisi ya mtu kuwa singo, na maana halisi ya kusherekea usingo, na namna ya kuweza kusherekea usingo, na changamoto ambazo ziko katika maisha ya usingo. Nafikiria umenielewa. Saluti kwako msikilizaji, hongera kwa kuwa nami. Nasema asante kwa kuwa nawe pia umesema asante. Mimi ni Ramsey Ramadhani. Unaweza kunisachi kwenye mitandao ya kijamii kwa kuandika Bahari ya Mapenzi, utakuwa unajiunga nami. Msikilizaji, kwa hayo machache naomba tu niishie hapa leo. Nategemea kwamba ujumbe huu umepenya na kuwafikia wahusika.